Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'ani, surati Muhammad, ambapo leo tunaanza aya ya 24, 24, 23. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum, hao ndio ambao amewalaani Mwenyezi Mungu, fa asammahum, akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na akatia upofu macho yao. Ulaika almufsiduna, hao wenye kufanya uharibifu katika ardhi. Alladhina, ndio ambao laanahumullah, amewalaani Mwenyezi Mungu, amewaweka mbali na rahma yake. Faasammahum, akawatia uziwi, an istimai lhaqi, na kusikiliza haki. Wakawa wao inapozungumzwa haki hawasikii wala hawasikilizi, na ndio maana hawanufaiki na haki inapozungumzwa, bali wao kwenye batili wanaielewa sana na wanaifuata, lakini ikizungumzwa haki hawawezi kuisikia. Ni kwa sababu tayari walishapigwa mihuri kwenye mioyo yao, na hivyo masikio yao yakatiwa uziwi. Wa a'ma absarahum, na akatia upofu macho yao, an tariqi lhuda, na kuiona njia ya uongofu. Nayo pia macho yao yamekuwa mapofu, hayaoni. Kwa hiyo njia ya haki hawaioni. Fa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, sawa eh? Fa in yarau sabila alhaqi la yattakhidhuhu sabila, wakiona njia ya haki hawaifanyi kuwa ni njia, wanaona huku siko tutapotea, na wakiona njia ya upotevu wanaiona hiyo ndio njia na wanaifuata. Afala yatadabbarun, hivi hawaizingatii Qur'ani? Afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi hawaizingatii Qur'ani? Ama ala qulubin akfaluha, bali pana juu ya nyoyo zao makufuli yake. Afala yatadabbaruna alqur'ana fayarifuna alhaqa, hivi hawaizingatii Qur'ani wakajua haki? Kwa maana watakapoizingatia Qur'ani wataijua haki. Bal ala qulubin lahum, bali pana juu ya nyoyo zao, qulubi lahum, nyoyo zao, akfaluha, pana makufuli yao. Kwa hiyo makufuli ya moyo yakiwepo kwenye moyo, maana yake moyo utakuwa umefungwa. Kwa moyo uliofungwa hauwezi kuzingatia kilicho ndani ya Qur'ani, maana lazima Qur'ani ikisomwa iingie katika moyo, kisha ndio ianze kufikiriwa, na hapo ndio utapata mazingatio ya yale yaliyozungumzwa kupitia Qur'ani. Kama hayakuingia kwenye moyo, huwezi kupata mazingatio. Kwa hiyo pana juu ya mioyo yao makufuli yake, fala yafahamunahu, hivyo hawawezi kuifahamu Qur'ani. Fala yafahamunahu, hivyo hawawezi kuifahamu Qur'ani. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim, hakika wale ambao wamerudi nyuma yao, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwadhihirikia uongofu. Ashaitanu sawwala lahum, sheitani amewapambia. Ashaitanu sawwala lahum, sheitani amewapambia. Wa amla lahum, na Akawapa muda. Wa amla lahum, na akawapa muda. Kwa hiyo tunaweza kusema akawapoteza moja kwa moja, eh? Wa amla lahum, na akawapoteza. Innal ladhina irtaddu binnifaqi, hakika wale ambao wamerudi maana kwa unafiki, ala adbarihim, nyuma yao, wakarudi kwenye ukafiri, wakafanya yale ya ukafiri, ilhali walishakuwa wamejinasibisha kama Waislamu, wamesilimu, lakini wakafanya mambo ya unafiki ambayo yanawarudisha nyuma kwenye ukafiri. Hao waliorudi nyuma yao baada ya kuwadhihirikia wao uongofu, ashaitanu sawwala lahum ay zayyana lahum, shaitani amewapambia wao matendo yao yaliyokuwa mabaya. Shaitani anawaambia haya mazuri fanyeni. Wa amla lahum, na akawapa muda, maanake anawaambia nyinyi bana, si bado sawa, eh? Kama vile mtu kwenda sehemu ya mambo ya ovyo, hana wasiwasi. Sehemu ya mambo ya kheri yakiendelea mambo kidogo, mtu bana, masaa yameenda bana, masaa labda kwenye hafalati hizi za maulidi ikawa kaswida ikiisha itiwa nyingine, sijui mawaidha, shekhe huyu akinyanyuka, shekhe semaje, bwana. Lakini kinyume chake sasa ndio mtu akienda sema sasa kwani saa ngapi sasa hivi? Saa 7 tu bado, saa 8 tu, subiri hata kama saa 9 tutaondoka. Sheitani anakuambia muda bado upo, endelea kukusanya kusanya, kapu haijajaa hiyo. Ashaitanu sawala lahum bidhammi awwalihi wa fathihi, sawa eh? Pale aliposema sawala lahum wa aula lahum, hiyo ni wa amla au umliya lahum, eh? Kwa hiyo ni kwa dhuma ya harfu ya mwanzo na kwa fatha yake na lamu. Kama itakuwa ni kwa fatha, basi fatha itakuwa ya mwanzo harfu pamoja na lamu, eh? Ndio tunasema am la. Walyumli ashaitanu biiradatihi taala, na mwenye kuwapa muda akawazugazuga hao watu ni shaitani kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Maanake Mwenyezi Mungu kashasema inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Eh, kwa hiyo wale ambao watakuwa wanapoteshwa na shaitani ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kasharuhusu, kashawaachia. Lakini kama Mwenyezi Mungu hakutaka mtu apotee, hawezi kupotea. Sawa, eh? Fahuwa almudhillu lahum, sheitani ndiye mwenye kuwapoteza. Fahuwa almudhillu lahum, sheitani ndiye mwenye kuwapoteza. Dhalika biannahum qalu lilladhina karihu ma nazzala Allah, hilo mpaka wakafikia kupotezwa ni kwa sababu wao waliwaambia wale waliochukia yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Dhalika, kupotezwa huko, biannahum, ni kwa sababu wao qalu, waliwaambia lilladhina karihu ma nazzala Allah, kuwaambia wale walioyachukia aliyoyateremsha Allah, sanutiukum fi ba'dhi al-amri, tutawatii nyinyi katika baadhi ya mambo. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua israrahum, kusirisha kwao hawa waliopotezwa hao. Dhalika ay idlaluhum, kupotezwa kwao, biannahum qalu lilladhina karihu ma nazzala Allahu ay lmushrikin, waliwaambia washirikina makafiri, sanutiukum fi baadhi lamri, tutawatii katika baadhi ya mambo, ai maana almuawana, tutawasaidia Akisema nutiukum maana yake tutawasaidia, ala muawanati ala adawati nabii, tutawasaidia juu ya kumpiga vita, kumfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa tathbiti nasi, na kuwazuia watu, kuwatia uvivu watu, yani anil jihadi. Ikiwa kuna jihadi, basi mara tamtafuta mmoja huyo babane, usiende bana, kwanza huko vitani kuna hivi na hivi. Mwingine naye tutakuwa tunafanya kampeni za nyinyi watu kutokwenda vitani. Anil jihadi mahu, kupigana pamoja naye. Qalu dhalika sirra, na hilo walilisema kwa siri, wakikaa katika vikao vyao wanaambiana, bana, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo siku ikitokea kuna vita, kwa vile sisi tuko mle mle na wale waumini tuko nao, ni rahisi sisi kuwashawishi kwamba wasiende vitani. Kwa hiyo katika watu 10 waliopangwa waende vitani, pengine atapatikana mmoja wawili hawatokwenda, lakini kwa ushawishi wetu. Na zaidi ya hao pia wakawa wanayazungumza hayo kwa siri siri. Fa adhharahu Allahu taala, Mwenyezi Mungu akalidhihirisha hilo kwamba wao wamezungumza na makafiri na kampeni yao ni hiyo. Wallahu yaalamu israrahum, na Mwenyezi Mungu anajua kusirisha kwao. Hii inaenda bifathi lhamzati, ni jamu sirri. Kwa fatha ya hamza inakuwa ni jamu ya siri. Asrarahum, anajua Mwenyezi Mungu siri zao. Wa bikasriha, na kwa kasra yake ni masdari,